Watu watano usiwahi wakopesha pesa zako, alright? Mtu wa kwanza, usiwahi kopesha boss pesa zako. Yeah, sure. Unajua ni kwa nini? Bosses, ushaikopesha boss pesa zako, yeye anaichukulia ni kama kwamba wewe pesa zako zilikuwa idle huko unazitumia. Wacha nikuonyesha venye huwa zinatumiwa. And then you can just imagine kuingia kwa ofisi ya boss kuitisha pesa zako. Unajaribu kujipitisha hapo aone kama anakumbuka uko na pesa zako, hata hakumbuki anything. They just ignore and all those kind of things. And then ni vizuri pia kuficha white. Kuna dem ali inbox akaniambia, "Hey, you know what, Joseph, imagine I thought I was doing a good thing and I went to my boss nikashare ati nimenunua plot nataka kujenga. Hata sikukaa one month nilifutwa." Be very careful. Watu wanakuanga na wivu. Okay? Number two ni landlord. Usiwahi kopesha landlord pesa zako, my friend. Let me tell you one secret, okay? You know why wanakuanga na hii weakness, you know? They can just show up to your place and tell you, "Hey, you know what, Joseph, unaweza kuwa na 40 Gs hapa ama 50 Gs unikopesha." Yeah, you lend them. For you, ukiwakopesha unasema, "Hey, you know what? I just want to have a good relationship with my neighborhood and all those kind of things." Na sijui mbona watu huwa wanaogopa landlords na landladies. I think wao ndo wanafaa kuwa wanatuheshimu, si sisi kujinyenyekea ni kama wanatupeanga nyumba for free. So anyway, umemkopesha pesa zako. And then ikifika maybe amekwambia in 2 weeks time kuna mtu fulani na fulani hajalipa lakini nitakupatia. So and then after the 2 weeks time you are there. Obviously because of respect hauwezi enda kuambia, "Hey, niaje, pesa zangu ziko wapi?" So what you do is like maybe you make a call if you call each other, ama unajipitishia hapo kwake, ama unaenda kuchota maji kwa tanki yake or something, just to make sure at least amekuona hakumbuki. And then inafika mahali kama unakuwa na guts unaenda kumwambia, "Hey, nani, nipatie pesa zangu," anakwambia, "Si tu carry forward tu tuweke kwa rent." And then you wonder, sasa nani amekwambia sasa mimi pesa zangu zenye mimi natafuta tu zinakuwa za kulipa rent? Why would you assume that? Why would you even think about that? Zangu si za rent tu, I have some things that I want to do. Wacha ikuwe ni mimi ndo nakwambia weka kwa rent, si wewe unaniambia ati sasa wacha tuweke kwa rent. That's even a disrespect. Kwa sababu kama mtu anakuambia hivyo, that's a disrespectful person. Okay? Huyo mtu mwingine ni pastors. Yeah, pastors. Yeah, I know nikitaja pastors ladies wanaweza ni crucify, lakini ni ukweli. Mimi I have like several cases. Mtu anakuja kwa main inbox ananiambia, "Hey, guess what? Nilipatia pastor pesa. So sasa mimi nikienda kumuitisha ananiambia acha nikuombee shida ya pesa iishe." Na mimi pastor, mimi yeah, tumeweza kuomba ni sawa lakini kakitu bana nipatie machingule, nipatie. You get the point. And then naogopa kukosa fracas cause kama pastor akona brainwashed members wanaweza nifukuza, wananiambia nataka kuangusha kanisa na just avoid it. Mtu mwenye at least amko equal value ama mko equal nini, just avoid it. Anaweza kumanipulate, okay? The other one is uncommitted partner. Boyfriend, girlfriend. Kwanza nyinyi wasichana wa girlfriend, sijui nini inawasumbua kwa kichwa. Kuna mtu ananiambia tulipatana na mtu online, sijui nini tumependana, sijui ameniambia nimkopeshea, ako na shida aanze biashara, so by the time nakuja nyumbani, wacha ujinga. Wacha ujinga. Usicommit kutuma pesa zako kwa mtu mwenye hamjuani ati kwa sababu mna date. Wewe unang'ang'ana hapa, mtu amekwambia, oh, dem amekwambia, oh, nikopeshe pesa kiasi fulani, and then the moment unamwambia, oh, nipatie pesa zangu nini, anakutumia picha ya nyashi. Oh, wewe unakona. Ui, be very careful. Aya, the other one is actually your friend. Hii atahitaji explanation. You can end up having an enemies with your friend just by you actually lending them your money. The last one is about your family members. Tafadhali, afadhali upe family member pesa, akikwambia nikopeshe 10,000, mwambie niko na mbili za kukupea, sina na 10 za kukopesha. You rather do that, umpe. Hiyo ingine ni wazazi. Kwa family members, kwanza kwa wazazi hapo, ukimkopesha pesa ukienda kumuitisha anaanza kutoa emotions na hisia. Mimi nikakulea, ukanyonya hizi, ile maisha nimepitia na wewe, unaniitisha shilingi 100,000. Yaani hata mpaka sasa kwani madhe haiko ifike hapo? Si mimi tu ni I've ever been in such a situation. So kama unataka kumkopesha, mkopeshe na ujue at the back of your head. Akikurudishia sawa, asipo sawa. You rather even give them and forget and move to the next level. Hii ma feelings nyingi nyingi, unapandisha chumvi, sukari na majani, wachana nazo 2024. Just be smart, okay? Anyway, see you in the next one. But this is how, if you'd like you to get my services on investments, booklets zangu, maybe kuingia kwa my VIP WhatsApp group, ndio hiyo namba yangu hapo hivyo, unani text kwa WhatsApp and then I can be able to add you. Obviously, for now it's a good boy. But don't forget, go check my YouTube channel by The Good Joseph. You subscribe and your TikTok, follow me for more. See ya.